Kwa sababu mimi naangalia uwezo wa mzee wangu hata kuniambia ase hiki kiko hivi. Hana huo uwezo kabisa. Yaani hana huo uwezo kabisa. Ni kwetu tumezaliwa na wazazi, lakini kuna muda hata wazazi huwa wanakuwa na wao wajanja kuangalia kwamba huyu jamaa ni kivurunge huyu, huyu ni hivi. Huyu kweli anashaurika, huyu tumwache kwanza. Kwa hiyo falsafa ya ndoa ni ya kwanza kwamba ukishakuta ndani mle mle nyinyi wenyewe mmeshindwana, mnakuja kuanza kutafuta Bwana Chalamila ndio awe msuluhishi ambaye sijui historia ya kuoana kwenu. Alafu naanza kuleta philosophy zangu za kwenye ndoa yangu mimi ifiti kwenye ndoa yako ambayo hata sielewi mlioanaje. Kwa sababu uzuri wa nyinyi watu mnapooana inategemea mlikutana wapi. Kama mlikutana baa, usilalamike makelele mtakayopigishana. Kama mlikutana kanisani, basi mshukuru pia Mungu. Kwa hiyo wapi mlikutana na ulimpataje? Sijui mnanielewa mpaka hapo jamani. Ile historia ya kwanza ndio inayosema. Kama nasema mimi nilimuoa huyu dada kwa sababu ni askari, nilimuona akiwa jasiri vizuri, akiwa anapiga bunduki. Haya, zikija kulika humo ndani usianze kutulilia kwa sababu ndicho ulichompendea. Sijui mnanielewa. Sasa mimi nilimpenda sana, alikuwa na shabaha. Haya, sawa. Baadaye mimi ananitishia kuniua. Sasa shabaha nilipenda. Kwa hiyo ile historia lazima uiweke vizuri. Vizuri sana. Mwingine siku hizi uzuri wake wanaume wengi wanapenda miteremko. Uzuri wa siku hizi. Mimi nasema ni uzuri. Uzuri wa siku hizi wanaume wengi wanapenda nini? Miteremko. Wakishagundua kwamba wewe mwanamke angalau una vitu vya vinaingiza ingiza hela, basi atajisogeza hapo, atajisogeza hapo, na wewe kwa sababu ulikuwa unahitaji mume, basi utakuwa kweli umepata mume. Baada ya muda unashangaa kinachoendelea hapo ni sinema. Ndio maana wakati fulani mimi wanaongea vitu kwa jokes, lakini vina maana. Kuna wakati niwahi kusema sisi wanaume ni wa yoyote. Pale nyumbani nusu nisile chakula siku 5. Lakini nikawaambia kujustify, nikasema wewe bwana mke wangu sikiliza. Ulishawahi kuona wanaume 6 wanasema huyu ni mke wetu? Umeshawahi kuona wanaume 6 wanasema huyu ni mke wetu? Have you ever seen?
No.
Mlishawahi kuona wanawake 6 wanasema huyu ni mume wetu? Mlishawahi kuona?
Ndio.
Ndio.
Jamani, hebu mjibu kwa confidence. Mlishawahi kuona wanawake 6 wanasema huyu ni mume wetu?
Ndio.
Ndio.
Ndio, si ndio?
Eh.
Ndio.
Je, mliwahi kuona wanaume 6 wanasema huyu ni mke wetu?
Ah ah.
Sasa nani ni wa wote?
Mwanaume.
Nani? Mwanaume. Sasa watu wanasema huyu Chalamila anatuambia nini? Mimi na draw conclusion kutoka kwenye premise ya universe. Kutoka tu kwenye ulimwengu kwamba kama wewe mwanamke unaweza ukaridhia akaoa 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 mkawa watano. Manake nyinyi ni kafamilia kamoja kababa mmoja. Lakini ona mambo ya Mungu tena yalivyo jeuri. Mwanaume huyo huyo akikufumania wewe mwanamke, hapo ni kesi nyingine ya ziada. Lakini wewe mwanamke ukumfumania mwanaume, Mungu tena ametengeneza kamoyo ka haraka sana kakusamehe. Sasa hii ndio inaitwa nature of a human person. Ndivyo tulivyoumbwa hivyo. Na hilo lazima, hayo maumbile hayo lazima yaheshimiwe hivyo hivyo. Yako hivyo hivyo tu. Kwamba wewe utakuwa na hasira lakini sio sana hasira yangu mimi. Mimi naweza kama na bunduki nimeshaichomoa, nataka kupiga hata acha acha acha. Tayari hasira ziko kichwani. Si kama mnanipata eh? Na ndio maana hata ugomvi wa kimapenzi mwingi uliopo unakuta unahusiana mazingira kama hayo. Lakini wenzetu dini ya Kiislamu inaruhusu kwenda mpaka wake wanne, watatu. Sina hakika kwa sasa
Bado ile ile.
kama kweli wivu ni ule ule au sio ule ule. Mimi nafikiri kwa sasa, na sijui kama kweli dini nasema muoe tu wanawake. Nadhani huwa kuna sababu za kuoa hao mwanamke mwingine. Nadhani huwa kuna sababu lazima ziwe identified. Ila sidhani kama huwa tunajiolea tu. Sasa mimi kitu ambacho najiuliza, je, baada ya kumaliza kuoa wale ambao kimsingi imeruhusiwa, je, tamaa huwa zinakuwa zimeisha?
Sasa hili nalo nalifanyia kazi, ili kama inawezekana tuje tuweke mabadiliko au mabadilisho au maboresho. Lakini issue ni kwamba, ukweli ni kwamba tamaa inakuwa haijaisha. Sasa nini maana yake kwa jambo hili? Nini maana yake? Ndio ile ninayotaka kuambia kwamba ukiwa hata ni mtu wa corruption, ujue kabisa kwamba kwa falsafa hii haijiisha, hauji kuacha. Ni kama wewe, hebu jiulize hivi, kwa nini mtu unafikiri Mungu angeshindwa kumuumba mwanadamu anayekua ila hali chakula? Unafikiri Mungu angeshindwa eti? Kwa nini alikuumba unakula chakula umeshiba na ukitaki tena, baada ya masaa 5 njaa inauma? Kwa nini unadhani iko hivyo? Kwamba nitakuumbia njaa, lakini lazima utengeneze kiasi. Huwezi kula chakula cha kesho leo, haiwezekani. Na ndio hivyo hivyo, na ndio maana ninyi ndugu zangu, tamaa inapozidi inakusababishia mambo mengineyo. Tamaa inapozidi, wewe kila mwanamke ukimuona unataka kumsimamisha tu kwa sababu wewe ni mwanaume. Tamaa inayozidi, kila hela ikija kwenye pool la mkurugenzi unataka lazima uile. Tamaa inayozidi, uchoyo uliokithiri. Nilikuwa nawaambia wenzenu fulani, mkuu wa idara kila siku unaweza kukuta anapatapata kahela kidogo, lakini hajawahi hata kumgawia secretary, hajawahi hata kumgawia pia nani sijui mhudumu. Yaani watu wote wanaombea tu kwamba huyu jamaa sio atatoka lini. Lakini nani asiyejua kwamba mkurugenzi ndiye accounting hapa? Kuna mtu asiyejua? Nani asiyejua kwamba tukimwambia mkurugenzi tunaweza tukapata angalau hata kahela kidogo? Haya mambo yote yanafahamika. Kwa hiyo ukijenga tamaa katika ulimwengu, Mungu amekujengea hizo tamaa, amekujengea njaa ili aone namna unavyoidhibiti tamaa. Kakujengea matamanio ili aone namna unavyodhibiti matamanio. Na sisi kwetu kwenye Biblia anasema ukimtamani tu mwanamke tayari umekwisha zini naye. Sasa hawa wafuasi nao kwenye mabiblia humu nao sasa si walikuwa wanasema vitu gani? Yaani kwamba ukitazama tu umefanyaje? Umezini. Lakini mwanaume the way alivyoumbwa atakuwa amezini na watu wengi, kwa sababu namna alivyoumbwa sasa mwenyewe. Sasa nyinyi ndugu zangu wana Kigamboni, mjue kwamba mpaka siku unafariki, usipoidhibiti tamaa utajikuta unafanya vitu vya ajabu. Niwaulize swali. Mlishawahi kusikia wanasema kuna watu wanajiuza? Mliwahi kusikia? Mliwahi kuwasikia? Mlishawahi kuwaona? Mliwahi kuwaona? Nyinyi wanaume mliwahi kuwaona mkiwa mnafanya nini?
Wateja. Tego huo. Ai.
Kwa sababu mimi nimegundua OCD hii, huu mchezo akatu, huu mchezo wa kudhibiti hawa watu wanaojiuza, wakati fulani unaweza usiishe, kwa sababu hata sisi tunaokwenda kudhibiti tunapata muda wa kujisevia. Kwa hiyo huu mchezo unaweza usifanyeje, usiishe. Sasa mnadhani kwa nini mtu anafikia hatua sasa anajiuza? Je, tuangalie namna ya kufuta kujiuza kwa namna ya kuwaondoa, au tuangalie sababu zinazopelekea wao kujiuza?
Sababu.
Sababu, si ndio? Sasa mle ndani utakutana na mambo makubwa mawili. Mmoja, utakutana kabisa na mtu kweli ana shida, alikuwa na shida zake kabisa, akaamua kufanya hivyo. Mbili, utakutana na mtu ambaye alikwenda kufanya tu kazi akabadilishwa na mifumo aliyoikuta. Na tatu, utakutana na kinachoitwa tamaa. Si mnanielewa mpaka hapo? Kwa sababu gani? Mimi natoka kule Iringa kule, kule Njombe Njombe kule wapi kule. Mkifika kule huwa kuna story, sijui kama na nyinyi mliwahi kuzisikia, kwamba huyu bwana ili duka lake lijae liuze sijui lifanyaje, anasema huwa wanapewa masharti, lazima afanye mapenzi labda na bibi yake na mama yake, amuue mtoto, amtoe sadaka, amtoe kafara. Si mlishawahi kusikia hiyo? Sasa mpaka mwanadamu anafikia hatua Ya kufanya hayo, mjue kabisa anachokitafuta ni nini? Anachokitafuta ni nini? Ni pesa. Sasa sisi kwetu wa Kristo, ile falsafa ya Yuda Iskarioti kumtapeli Yesu, kumsaliti Yesu,